Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Ndugu yangu, nilipenda nikukumbushe au tufundishane kitu kidogo ambacho kitatusaidia katika maisha yetu au katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Na neno letu la leo linasema kwamba jifunze kumshukuru Mungu. Haleluya. Wakristo tunatakiwa tujifunze kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu ambayo anatutendea. Kama hivi leo tarehe 1 ni inatakiwa iwe ibada ya shukurani ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea mwaka jana mpaka umevuka mwaka wa 2025. Ndugu yangu, ni wengi ambao tulianza nao safari ya mwaka wa 2024, wengine walibaki njiani, hawakuweza kuvuka, hawakuweza kufika huu mwaka wa 2025. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe uliofika, mimi na wewe tumshukuru Mungu kwa kuwa tumefika tukiwa ni wazima, tukiwa tuna afya njema. Changamoto zingine ndogo ndogo ni za kawaida, tumrudishie Mungu utukufu, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumshukuru Mungu. Basi tutakwenda kusoma maandiko yetu katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 50. Zaburi sura yake ya 50 mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia yetu inasema, mtolee Mungu dhabihu za shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mtolee Mungu dhabihu za shukurani. Kwa tujifunze kumtolea Mungu dhabihu za shukurani kwa yale matendo ambayo Mungu anatutendea. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Unaona? Kwa kuwa tunapokuwa tunaenda tunafanya vile, tunafanya Mungu ajihisi kwamba yani Mungu wangu sijui hata nielezeaje. Tunampa Mungu nafasi nyingine, chance nyingine kwamba eti huyu mtoto wangu kweli ananibariki kwa kuwa yale ambayo namtendea anayafurahia na anakuja kunitolea shukrani kwa yale matendo makuu ambayo nimemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Sura 15 mstari wa 15 nasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa tunapomtolea Mungu dhabihu za shukurani, hata unapokwenda kumuita Mungu atakusikia na atakutendea. Kwa ndugu yangu, tujifunze kumtolea Mungu shukurani. Tujifunze kumtolea Mungu dhabihu, ili pale ambapo tena tunapohitaji msaada wake tumuite, na atatusikia. Kwa tunapomtolea Mungu, hata kama tunapopita kwenye majaribu, kwenye mateso, tukienda tena tukianguka, Mungu naomba unisaidie, univushe kwa hili. Mungu anatuvusha kwa sababu ni mengi ambayo anatutendea na tunamshukuru kwa yale ambayo anatutendea. Ndugu yangu, shukuru kwa kila jambo, mazuri, mabaya, yote shukuru kwa kuwa Mungu ameruhusu yapite kwako. Kwa hiyo Mungu amekuamini kuona kwamba huyu mtu nikimpitisha hapa atavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimpitisha hapa atavuka. Kwa hiyo Mungu yeye sio mjinga kwa kupitisha kwa leo majaribu ambayo unapitia kwa wakati kama na huu. Mungu amekuamini akaona kwamba huyu mtoto wangu ataweza, acha nimpitishe. Kwa hiyo ndugu yangu, mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa yale mazuri ambayo amekupitisha kwenye mwaka wa 2024, kwa mabaya aliyokupitisha kwenye mwaka wa 24 wa 2024, wewe mshukuru Mungu. Ndugu yangu, wengine kama sio Mungu tungekuwa tumeshakufa, ila kwa kuwa Mungu yupo pamoja nasi, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nasi, anatutetea, anatulinda usiku na mchana. Ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe waaminifu mbele zake. Kwa hiyo ndugu yangu, tujifunze kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea mwaka mzima. Ha?
Haijalishi uko hospitali unaumwa, lakini bado una pumzi ya uzima ambayo Mungu amekupa. Haijalishi bado upo kwenye changamoto, haijalishi kuna mahitaji ambayo ulimwomba Mungu mwaka jana lakini Mungu hakujibu. Ndugu yangu, mshukuru Mungu, atajibu, atatenda, atajibu kila haja ya moyo wako. Wewe muoneshe tu kwamba Mungu, wewe ni mwaminifu. Ninashukuru kwa mwaka mzima, umenilinda na familia yangu, umenilinda na mengi, umenikinga na mengi. Ndugu yangu, ni mengi ambayo yanapitika usiku. Ni mengi ambayo yanapitika usiku, kwa macho ya kawaida hatuyaoni, lakini Mungu anatulinda, anatukinga, anatupigania. Sasa kwa nini usimshukuru Mungu? Mshukuru Mungu. Tutakwenda kusoma katika kitabu chetu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 tutashuka. Biblia inasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Huyu ni Yesu, alikuwa njiani. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Hawa watu 10 ambao Yesu alikutana nao njiani, yani walimuona Yesu ndio, lakini walisimama kwa mbali, wakapaza sauti zao, wakasema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Yesu aliwaona, baada ya kupaza sauti aliwaona, akamwambia kwamba enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, yani wale watu walipona ule ugonjwa wa ukoma, walipona. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Kwa katika wale watu 10, mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi. Alifanyaje? Alirudi akawa anamtukuza Mungu kwa sauti kuu, kwa kufurahi, nashukuru Mungu nimepona. Ndugu yangu, ni mengi ambayo Mungu anatutendea, ni mengi. Wewe unatakiwa umshukuru Mungu, asikutendee tu na ukatulia tu. Ndugu, rudi ukamshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, nilikuwa na shida ya hichi lakini Mungu umenitendea. Kwa tuwe, yani tujifunze kumshukuru Mungu. Huyu mmoja alirudi akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Samaria. Kwa huyu mtu alirudi akaanguka kifudifudi miguuni kwa nani? Miguuni kwake, akamshukuru, akamwambia nashukuru kwa yale ambayo umenitendea, nimepona. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Akauliza, hawakutakaswa wote 10? Kwa sababu wale watu walikuwa ni 10 na wote walitakaswa, wote walipona, lakini katika kurudi alirudi mtu mmoja. Kwa akauliza, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ila mgeni huyu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yule mmoja alirudi akamwambia, inuka uende, kwa kuwa imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, tujifunze kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, Mungu anaendelea kututendea mambo mengine makubwa. Kwa hiyo usiwe kama wale wenye ukoma 9 ambao hawakurudi kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amewatendea. Unaona? Kwa hiyo uende ukamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekutendea ndani ya mwaka mzima wa 2024. Tulikuwa wengi, wengi sana. Wengine wameacha magari, majumba, wameacha mali, fedha, wameacha vitu vingi sana, wamepoteza maisha, wengine wamepata ajali wamekufa, wengine wameenda huko hawakurudi tena majumbani, wengine wamepotea kwa nguvu za giza. Kwa hiyo ndugu yangu, rudi mshukuru Mungu, nenda kanisani, mshukuru Mungu kwa yale makuu ambayo amekutendea ndani ya mwaka mzima. Sio kwa ujanja wako wala sio kwa ujanja wangu, bali ni kwa neema na nguvu za Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo twende kanisani tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Kama una sadaka yako, weka sadaka yako, mwambie Mungu asante. Hata kama ulipitia majaribu, mwambie Mungu asante, nashukuru, nashukuru japokuwa nimepitia, lakini Mungu asante, kwa sababu Biblia inatuambia shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo kila jambo unatakiwa umrudishie Mungu sifa na utukufu, unatakiwa umshukuru Mungu. Kwa hiyo yangu ni hayo. Mungu akubariki, uwe na siku nzuri, uwe na mwaka wa baraka, uwe na mwaka wa neema. Mungu akajibu mahitaji yako ambayo umemuomba kwa muda mrefu. Mungu akakutendee, Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Amen.